Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Nature Series, na leo tutakwenda kujifunza kitu ambacho ni muhimu sana katika swala zima la afya yako. Kitu ambacho nataka ukifanya sasa hivi kabla ya kuanza, jaribu kusubscribe, bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini kina rangi nyekundu, alafu ukisha subscribe utakuwa tayari kuweza kupata video kali zinazozidi kutoka. Na leo tutakwenda kujifunza shida ambayo inawapata watu wote ambao wanapenda sana kula nyama. Hiyo ndio swala la leo ambalo tutakujifunza. Kwa kawaida mwili wa binadamu umetengenezwa kwa mifupa ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kusupport mwili kuweza kufanya kazi zake barabara. Na mifupa hii imetengenezwa kwa madini ya chokaa au calcium, na madini haya ni muhimu sana ili kuweza kufanya mifupa ile iweze kuwa imara kila siku. Na katika damu pia kuna calcium, ambayo calcium inaweza nikailinganisha na madini mengine ya phosphorus, ni kwamba tunahitaji calcium iwe mara mbili ya madini ya phosphorus katika mwili wako. Sasa ikitokea kwamba calcium kwenye damu imepungua, maana yake mwili utajaribu kubalance ile kiasi cha calcium kilichopo kwenye damu kwa kuchukua calcium iliyopo kwenye mifupa na kuiweka katika damu ili kuweza kubalance, kwa sababu tunafahamu calcium ni muhimu sana katika mwili, katika sehemu zingine pia zaidi ya ile tu ya kwenye mifupa. Sasa inakuja kwamba mtu ambaye anapenda sana kula nyama, nyama ina vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kuvifahamu kwamba si vizuri sana kwa afya. Kitu cha kwanza ni kwamba nyama kuna madini mengi sana ya phosphorus ukilinganisha na calcium. Yaani kwa mfano, ukila nyama ambayo ndani yake kuna nyama ya misuli kwa mfano, ndani yake kuna phosphorus mara 12 zaidi ya calcium. Unaweza ukaona. Alafu kila nyama, kwa mfano nyama ya viungo kama vile nyama ya ini au nyama ya figo, ndani yake kuna madini ya calcium, amini madini ya phosphorus mara 44 zaidi ya yale ya calcium. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa umekula ile nyama, maana yake itaongeza kiwango cha phosphorus na kupunguza kiwango cha calcium. Kwa maana kwamba mwili utajaribu kufanya ile mechanism niliyokuambia, itachukua calcium kutoka kwenye mifupa na kurudisha katika damu. Sasa maana yake hicho kitendo kitasababisha mifupa kuweza kuzorota kila siku kila siku kila siku. Alafu kitu kingine ni kwamba phosphorus nyingi iliyopo kwenye nyama inasababisha inazuia ufyonzwaji wa calcium kutoka kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo maana yake inaongeza zaidi tatizo. Kwa hiyo inatokea kwamba watu wengi wanakuwa wanalalamika maumivu ya mifupa na maumivu ya maungio, hasa yale makubwa ambayo yanabeba uzito wa mwili. Kwa mfano mifupa ya kwenye kiuno, mifupa ya kwenye kiuno, maeneo ya hapa kwenye hips, lakini mifupa ya kwenye magoti, mifupa ya kwenye ankle yamekuwa ni maumivu ambayo yanawasumbua watu wengi sana. Ukiongeza pia maumivu ya mgongo, na inaweza ikawa sababu mojawapo ni kwamba unatumia nyama sana kupita kiasi. Alafu kitu kingine ni kwamba nyama ina asidi mbili ambazo kuna purine acid pamoja na uric acid. Hizi asidi ni hatari kwa sababu tofauti na asidi zingine, kwa mfano asidi ya kwenye limao ambayo yenyewe baada ya kupita tumboni inabadilika kutoka asidi kuwa base. Asidi hizi za kwenye nyama, yani purine acid pamoja na uric acid hazibadiliki, na hivyo zinaingia kwenye mfumo wa damu, na zikiingia kwenye mfumo wa damu moja kwa moja zinaingia kwenye mifupa. Hiyo mifupa zinaenda hadi kwenye maungio ya mifupa, ambao kwenye maungio ya mifupa, kama huu ni mfupa hapa chini kunakuwa na joint, kunakuwa na cartilage au gegedu kwa lugha ya Kiswahili, ambayo ile cartilage ikikutana na ile acid inalika, yani inalika. Ikishalika ile mifupa ambayo imekutana inaanza kusagana na kusababisha maumivu sana katika maeneo ya maungio ya mifupa. Kwa hiyo imekuwa ni shida sana. Unakuta mtu anamaliza kula nyama alafu eti anashushia na soda, yaani anaongeza matatizo kwa sababu soda pia ina madini ya phosphorus mara 12 zaidi ya calcium. Kwa hiyo unaongeza tatizo, inakuwa double. Nyama ni hatari. Leo sijazungumzia madhara ya nyama. Leo nimezungumzia shida ya nyama katika kuharibu mifupa. Kwa hiyo nyama ni hatari katika kuharibu mifupa. Unaweza ukaangalia mwenyewe na ukaona namna gani unaweza ukaiepuka. Usisahau kusubscribe. Hii ni Nature Series. Karibu sana.